Naayieu taa entoki apa entokiti natang'amua eilata olchamba eton eitu eng'amu entoki egira yiok ajo naa keeta orpayian entewuei.
Karibu Namanga.
Thank you. Thank you. Thank you. Asante sana. Asante sana.
Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Thank you.
Karibu. Thank you. Karibu sana.
Hello. Thank you. Praise the Lord. Thank you.
Pia watumishi wa Mungu wa Namanga.
Kijo sii ashe tenkaraki isinka le Manga laisiayiak.
Watumishi wa Mungu hawa ni baadhi tu.
Isinka le Nkai ore kulo naa esiana ake oltung'anak.
Wako wengi ambao hawajaweza kufika, lakini labda tutakuwa nao kwenye crusade kwa hizi siku tatu.
Etii irkumok leitu eidim atabau kake ebaiki nikiata tenda tumo nikiata teboo tende wueji tekuna olong'i.
Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu kwa kuja, wachungaji na wahubiri wa Injili,
Mayian ntae Enkai oleng, mayian ntae Enkai ilalikiorok
kwa sababu ya kutii na kuonyesha ukarimu wenu kwa wageni wetu, wahubiri, watumishi wa Mungu kutoka Nairobi.
Tenkaraki intirara aitodolu enyorrata inyi wenkibor enkoshoke tenkaraki ilomon lang oing'uaa Nairobi.
Kwa hiyo sina mengi, kwa sababu tunataka tusikie, tusalimiwe na wageni wetu,
Maana nkumok, eyieu niroroki yiok ilaisiayiak lang,
na tunaona pia muda unakimbia, ili basi tuweze kwenda kubarikiwa na kuendelea na yale yako mbele yetu.
nikidolta sii enkata ajo keloito Pee etumi atamayian iyiok nikipuo dukuya tena natii dukuya.
Asanteni sana. Nataka nimlete mwenyekiti wetu wa Pastors Fellowship hapa Namanga.
Kayieu nayau ormwenyekiti lang lorpastani tenewueji te Manga.
Ni tunao ushirika kadhaa na shirika kadhaa katika mji huu,
Kiata nchularitin napaasha tiatua ena anasa,
lakini tuliondoa hizo tofauti, mashirika zote zikaja pamoja, tukafanya ushirika moja kwa ajili ya mkutano huu.
kake kiwuang'ie nena paashinot, neponu ntumoritin pookin tenebo, Nikias enaboisho ang olturrur obo.
Naona itabidi uongee Kiswahili.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza mpatie Bwana Yesu tena makofi. Amen. Tunashukuru sana. Hakika mioyo yetu imejaa furaha kwa sababu wakati Bwana alitupatia habari ama mwelekezo ya kuchukua hii mission, hatukujua tunakuja upande gani, na kwa kulingana tu na mapenzi ya Mungu akatuongoza, ndio maana leo tuko hapa. Kwa hivyo tunasema ni Mungu kabisa, hakukuwa na mpango wowote hapa. Siwezi sema niko na mjomba, siwezi sema niko na nani. Niko hapa kwa sababu Mungu mwenyewe alipanga tupatane hapa. Kwa hivyo tumejaa furaha kukumbuka ya kwamba ni Mungu kabisa ametushika mkono akatuongoza mpaka ndio hapa leo tuko hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hiyo ndo sababu ya kwanza ya kushukuru Mungu sana kutuwezesha kuwa hapa, si kwa sababu ya mwanadamu yoyote ama jambo lingine, lakini kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nachukua hatua hii pia ama nafasi hii pia kushukuru wachungaji, askofu na watumishi wote. Asanteni sana kwa kuja kwenu kutushika mkono. Habari yenye tumekuwa tukisikia tangu hao watoto wetu walitutangulia, ambao tuliwatuma hapa wakuwe mbele yetu, watafute mahali penye tutafanya huduma hii. Wametuambia hakika tumepatana na watumishi wa Mungu ambao wanapenda Mungu, wanapenda Injili na wameweka tofauti zao kando, wameshikana mikono ili tukaweze kumtumikia Bwana. Kwa hivyo tumekuja tukiwa na furaha nyingi sana mioyoni kujua kwamba tunapatana na wenzetu ambao wako na hiyo hiyo direction ama vision moja ya kumtumikia Mungu. Bwana wabariki sana. Na jambo lingine nitasema ni kwamba vile nimesema ya kwamba ni Mungu huwa anatuongoza kila hatua, hatua zetu zote hakunaga shughuli zingine ya kwa hiyo
Ni baraka kubwa. Asante chairman wetu Tibu na timu yote ya the secretariat na wachungaji wote na elders, Mungu awabariki sana. Ni ona kubwa sana kuja Namanga. Mahali popote Mungu ametuneemesha kwenda, ni yeye ametutuma. Na akichagua mahali sisi tunakuanga excited sana kwa sababu tunajua ya kwamba ako na agenda. Agenda ako nayo. Amen. Na tunashukuru sana, hata sisi we are really looking forward kuona nini, kwa nini alichagua Namanga. Nini iko Namanga. Nikisikia ya kwamba kuna maduka ilitolewa, najua ya kwamba ako serious. Ni kweli ako serious. Amen. Na asante sana kwa kumshika Mimo na Njoroge mkono, na kwa sababu ya pia kutukaribisha. Tulipitia kwa prison, ndio sababu maybe tumechelewa kiasi, lakini tunashukuru kwa sababu wengi wameokoka huko. Wengi wamekombolewa. Amen. So mission imeanza tayari. Amen. Na tunashukuru sana. Pokeeni salamu kutoka askofu wangu Bishop Alan Kiuna na Reverend Kani Kiuna.
Amen.
Wanawapenda sana. Hata sisi tukitembea tunabeba majina zao na tunabeba neema zao. Amen. Na asante sana kwa hiyo. Kwa hivyo vile tu nitasema, ajenda yetu hatukuji kuanzisha kanisa, hatukuji na kitu ingine, tunakuja kuserve wachungaji ambao Mungu
Inawezekana. I want to thank God for him.
Nataka kumshukuru Mungu kwa ajili yake.
Why don't we clap our hands and appreciate him?
Piga makofi anapokuja mtumishi wa Mungu.
Karibu sana mtumishi. Hey, hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Olaitoriani.
Wangapi wanasikia kwamba ni kama dalili zinaonekana ya uamsho katika mji wetu wa Namanga?
Kadolta ajo kibala irmonek lempiunoto tenkanasa ang' e Manga.
Kama unaamini Mungu anatukumbuka katika mji wa Namanga kwa ajili ya uamsho, inua mikono yote miwili juu ya kichwa, alafu tuombe Mungu utukufu na vigelegele na shangwe. Wacha Wafilisti na falme zingine. Hallelujah.
Ambao Mungu ametukumbuka.
Natadamua yiok Olaitoriani.
Asante kiongozi, mchungaji.
Ashe olarikoni olairrirani.
Basi kwa heshima hiyo, kwa niaba ya uongozi ya makanisa yote hii,
Kishukoki Enkai enashe amu etadamua yiok tena wiki
na kutuletea mtumishi wake mchungaji mwinjilisti kiongozi Daniel Murage,
neyaki yiok olalikioroni olairrirani Daniel Marage,
ambaye yuko chini ya uongozi wa Askofu Alan Kiuna pamoja na Reverend Alan Kiuna.
Netii abori Bishop
Kapi Kiuna.
Netii abori Bishop Kiuna ne otii abori Reverend Kathy Kiuna.
Ni watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapaka mafuta.
Isinka lenkai ooyela Enkai teilata enye.
Mungu amewainua katika viwango vingine katika nchi yetu ya Kenya na kimataifa.
Nilepunye Enkai tolosho lang le Kenya o tooloshon sii.
Kwa hiyo nataka tu nikuambie kwamba uwe na imani na matazamio makubwa.
Naa kayieu najoki noto enkirukoto wenduata sapuk.
Kwa siku hizi tatu,
Ore te kuna olong'i uni,
watumishi wa Mungu, Mungu atakuwa anawatumia kwa mamlaka ya ngazi ya viwango vingine vya kimataifa.
Naa ore te kuna olong'i uni neeku kegira Enkai aasishore osinka le Nkai teroruata sapuk oleng.
Kwa ajili ya wakazi wa Namanga na vitongoji vyake.
Tenkaraki loopeny Manga owuejitin enyenak olarikoni laa ninye olotu, olarikoni lorpasani olotu alimu enkarna orpasani.
Lakini nataka nikuambie mtu wa Namanga,
Kake kayieu najoki oltung'ani le Manga,
imefikia wakati na muda na wakati ndio huu
ketabawua erishata ore ina rishata naa ninye ena
ya kuweka kila aina ya tofauti ya imani, dini, majina na vyeo vyetu chini, tumruhusu Yesu Kristo mwana wa Mungu na ufalme wa Mungu utawale kwenye mji huu.
Etabawua erishata pee kipik impalasho ang orkuaki lang abori pee kincho Olaitoriani Yesu erishata meeu erishata Enkai ang.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu walioko hapa wote,
Neeku isinka le Nkai otii enewueji,
imefikia wakati.
Etabawua erishata.
Haleluya!
Haleluya!
Wacha tumuinue Yesu Kristo juu.
Nchoo mailepunye Olaitoriani Yesu Kristo shumata.
Alisema mtakaponiinua juu,
Ore ake pee kilepunyenye shumata,
mtakaponiinua juu, Yesu Kristo anasema hivyo,
ore ake piilepunyenye Olaitoriani shumata,
nitawavuta wengi waje kwangu.
Naa kayieu irkumok meetu enatii.
Kwa hiyo imefikia wakati Yesu ainuliwe, mwana wa Mungu aliye hai ainuliwe juu ya dini zote.
Kake etabawua ena erishata Nilepunyeki Olaitoriani Yesu shumata alang irkuaki
Mamlaka ya Yesu itawale Namanga,
Ore enkarna e Yesu nitore enkanasa e Manga.
Mamlaka ya ufalme wa mbinguni ambao ni juu ya
Ore Yesu naa ninye olalakunoni.
Hakuna mwingine.
Mekiata likae.
Oh, jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana Kristo.
Naomba niache nisije nikahubiri, lakini naandaa tu njia.
Nchoo matapala pee malikio. Kake kagira aitobir enkoitoi.
Baada ya muda kidogo nimetoka Namanga kwa muda.
Ore tenkata kiti dorrop naipang'a tenkaraki
Mimi ndio huyo Bishop Dr. Daniel Manda
oldakitari Bishop Ole Manda le kanisa e Sifa.
wa kanisa la Sifa, Lakini sio hiyo, sio mimi sasa, ni baba.
Ore ninye naa papa.
Mimi ni baba wa wachungaji wote, wa maaskofu wote, wa reverends wote.
Ore ninye naa papa loolairritak pookin, olorbishopi pookin, Oreverends pookin, Ore naa
Mimi ni baba wa dini zote zinazomkiri Yesu Kristo kwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Amu Olaitoriani lenkishui
Haleluya! Na ndio maana nimekuja tena.
Naa ninye